PEV victims who had been invited for a meeting at the DCI headquarters in Nairobi last week have denied claims that they wanted post-election violence cases reopened. They have accused DCI boss George Kinoti of duping them. They have denied their lives were in danger, adding they are living with neighbors peacefully.
Mpaka tukirwo atiriri, kaĩ thirikari niĩ ndoragire mũthuri wakwa mpaka tũroiga atiriri, karĩ kũ tũretĩtwo na nĩ thirikari ĩratwĩtĩte, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũraririe tondũ nĩ gwĩtwo tũretĩtwo na no nginya tũngĩra.
They've also thrown their weight behind the BBI, saying it will bring peace in the country.
Na mimi ni mmoja nilienda Nairobi. Wakati nilienda Nairobi, nilipigiwa simu nikasemekana tunatakiwa tuende Nairobi. Hatukujua tunaenda kufanya nini, juu ni kuitwa tuliitwa. Wakati tulipofika Nairobi, tukakuta kuna watu walikuwa wametoka sehemu mbalimbali, si ati ni sisi tu watu wa Kiambaa. Tulijaribu hata kustuka na tukashindwa, tunasema tunakuja kufanya nini hapa? Hata karibu tunataka kutoroka, tunataka sijui kufanya nini, lakini bila tumefika hiyo uwanja ni lazima tungekuwa hapo. Hatukukuwa na mahali ati tuliona, tulisimama kuongea, tunasema tunataka tulipo mali yetu.
Hii vita ilipoisha, tulimaliza hii maneno na tukashikana pamoja, na sasa watu wanaendelea na kazi yao, tunalima, tunafanya shughuli zetu, so hatuna hofu. Tunapendezwa na kuona ya kwamba tumeishi kitu kimoja.
Border checks prompted by the coronavirus pandemic have increased the wait at Kenya's border.